Yaliyomo katika hii mwaka, lakini kwa kutafuta Mungu na utakatifu wake tutakuwa pamoja na Mungu. Yale yatatokea, Mungu anajua vile atatuficha, vile atatuepusha, vile atatushindania, vile atatupigania. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tafuta Mungu. Dada, wacha kulala. Hii ni point. Tafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu soma Petro wa kwanza 15:20, 10, Petro wa kwanza mlango wa kwanza 15 to 16. First Peter chapter 1 verse 15 to 16. To seek God and holiness. Yes.
Chapter 1 verse
15 to 16. Seek God and holiness. Tafuta Mungu na utakatifu wake.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema. Biblia yangu imeharibika. Kuanzia mstari wa 15 inasema hivi: Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Yes. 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 Amen. Hallelujah. Maandiko yanasema ya kwamba bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba tuwe watakatifu, tutafute Mungu na utakatifu wake. Bwana asifiwe sana. Administrator hapa ametoka hapa akisema ya kwamba mtu amekukanyaga kwa gari, matusi ndio hiyo na mangumi, wokovu. Bwana asifiwe sana. Kutafuta Mungu na utakatifu wake. Amen. Amen. Tuko pamoja? Watu wengine wakisema ya kwamba hakuna mtu mtakatifu, Biblia inasema ya kwamba iweni watakatifu. Najua mtu akishatenda kitu yake, akishafanya mambo yake, anaanza kujitetea. Unajua, you know brother, hakuna mtu mtakatifu kwa hii dunia. Leo sisi wote ni wenye dhambi. Ujue kwamba kuna kitu amefanya. There is something he has done. Si bure. Kitu mtu akianza kurusha mikono, you know, unajua wapendwa, hakuna mtakatifu kwa hii dunia. Unajua. Yako ndio tunasikia au ya Biblia? Biblia inasema kwamba iweni watakatifu, maana yeye ambaye ametuita ni mtakatifu. Tafuta utakatifu. Acha kusema kwamba hakuna mtu mtakatifu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ni kutafuta utakatifu, kujitenga na mabaya na maovu, kuacha dhambi na kutafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndugu, unajua hakuna mtu mtakatifu, ujue kuna mtu ameshachukua mwanamke mwingine ameweka. Unajua brother, kuna mtakatifu, sisi wote ni wenye. Imeandikwa wapi? Bwana asifiwe sana. Mimi nimesoma yangu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Wewe uko na kipengele gani? Leta. Leta yako. Mimi nimesoma yangu. First Peter chapter 1 verse 15 to 16. Iweni watakatifu. Hii yako unatoanga wapi? Wapendwa, unajua hakuna mtakatifu kwa hii dunia. Unajua wapendwa, kuna wengine wanajifanya hapa wako watakatifu. Yako unatoa wapi? Bwana asifiwe sana. I'm ready to be challenged. Toa yako. Hata kwa ibada kama hii. Toa tu na kuruhusu utoe yako. Bwana asifiwe sana. Maandiko nasema yeye aliyetuita ni mtakatifu ambaye ni Mungu. Kwa hivyo maandiko nasema hata sisi tutafute utakatifu wake. Pambana na kila ambacho inakusumbua.
Ukitaka kuwa mtakatifu, anza kutambua udhaifu wako iko wapi. Kama wewe si mtu wa kuona skati, ukiona skati watetemeka. Tetemeka ukiona skati, anza kudili na hiyo. Bwana asifiwe sana. Skati ikipita unaangalia chini. Wacha kufuatilia. Bwana asifiwe sana. Because wewe ni mdhaifu. Ukiona skati unatetemeka. Skati haipiti kwa maisha yako. Can somebody say amen? Praise the Lord. Hiyo ni udhaifu. Hiyo ni udhaifu, udhaifu wako. Anza kudili moja baada ya lingine. Anza kudili nayo. Kama wewe ni mtu wa kukasirika haraka mpaka unafunja vyombo zote katika nyumba, that's a weakness. Sasa TV itakuwa ikinunuliwa kila wakati unafunja funja na unakuja kanisani. Hata ndugu pastor unajua ni pepo. Pepo gani? Bwana asifiwe sana. Deal with it. Anza kuangalia udhaifu wangu uko wapi. Hallelujah. Praise the Lord. Hiyo ndio kutafuta utakatifu. Utakatifu hizi kuja tu. Ati uwe mtakatifu. Utafute. Lazima utafute ndio upate. Anza kudili na mambo ambayo yanakukosesha na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama wewe una mtu una spirit ya kutafuta wanaume ya wengine, Bwana asifiwe sana. Ukiona mwanaume mpaka macho yanaanza tu namna hii, namna hii. Dada nini? Bwana asifiwe sana. Anatafuta mwanaume mwingine. Bwana asifiwe sana. That's a spirit. Kataa. Hallelujah. Anza kudili nayo. Utakatifu Yesu kuja tu. Lazima utafute. Bwana asifiwe sana. Lazima utafute. Bwana asifiwe sana. Wengine wakiacha kuomba, wewe endelea kuomba, maana safari ni bado. Bwana asifiwe sana. Hey, wacha kuambia watu wengine ati hey, nyinyi hamuombe sijui nini. Ah ah. Bwana asifiwe sana. Endelea kuomba, maana safari ni bado. Wengine wakiacha kuomba, endelea kuomba, endelea kutafuta Mungu, maana safari bado. Vita yako si kama vita yangu. Kuna watu ambao wanakaa bila vita, kuna wale wanaishi kwa vita kwa sababu wametoka kwa maboma ambazo zina madhabahu ambazo imeharibika. Hallelujah. Praise the Lord. Kama umetoka kwa boma ile ya kukimbia usiku, baba yako na mama yako ni 100 meters kila usiku, wewe unafikiria damu iko namna gani? Hiyo damu ya kuchezea, si damu ya kuchezea. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Kuna jamaa juzi madukani tu kidogo tu na maana duka ameanza kutingizika. Kwa sababu yeye ni mtu wa usiku ya 100 meters. Ndugu anaanza kusonga songea tu. Makalio kwa benchi, ndugu nini? Bwana asifiwe sana. So mimi sikujua. Sasa mwenyewe duka kaniambia, hiyo ni kitu yake imeamuka. Acheni nafasi. Acheni nafasi. Bwana asifiwe. Ndugu tu ameanza tu namna hii, namna hii, namna hii. Nilipofika tu unajua huko sasa saa 1 nafika mapema sana. Hii jonjoni tu giza imeingia. Ndugu ameanza tu kusogeza tu makalio tu. Namna hii, namna hii, namna hii. Ndugu, shida ni wapi? Mwenye duka kaniambia, we, kitu yake inaanguka. Bwana asifiwe sana. Uzuri hiyo duka nyuma kuna msitu msitu kidogo kidogo na mahindi imepandwa hapo. So duka hisuku tu mara moja. Akachapa kitu yako kwa mahindi. Kimepoa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni madhabahu ambao si ya kucheza. Hallelujah. Inahitaji kutafuta Mungu na utakatifu wake so that you can be delivered. Can somebody say amen? Hallelujah. Yeah, lazima utafute Mungu na utakatifu wake. Praise the Lord. Yeah, wacha kuombewa. Ukiombewa ukifika tu inakukamata tena. Lakini wewe pia sasa tafuta Mungu individually na utakatifu wake. Alafu utakuwa na total deliverance katika maisha yako. Utaona nyuma yayo mambo yote na hiyo vituko yote utaona upo nyuma. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ukitaka kushinda shetani, Ambaye inakufuata usiku na mchana. Haleluya. Kando ya kusema ishindwe, nasema pia maovu uache. Wacha maovu. Bwana asifiwe sana. Shetani na mapepo wana nguvu, lakini hawana nguvu ya kushinda Yesu. Bwana asifiwe sana. They are powerless. Wako na power but they are powerless. Shetani na mapepo yake wana nguvu, lakini nguvu yao haiwezi shinda Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. Shetani hawezi kukuvamia mpaka anatafuta mlango. Anatafuta mlango ndiye akuvamie. Kama kwa kukasirika anapata hiyo njia. Kama kwa uchungu ya moyo anapata hiyo barabara, mlango ya kuingia kwako. Bwana asifiwe sana. Kupigana kwa nyumba, shetani anaingia. Haleluya. Shetani huwa anatafuta legal ground ya kukutesa, kukunyanyasa, kufunga milango yako. Huwa anatafuta legal ground. Praise the Lord. Kitu gani ambao unafanya ya kufurahisha shetani? Wewe ni mtu wa kukasirika mpaka kesho. Wanapenda hapo sana. Mtu ambaye ana uchungu na kubeba watu. The devil likes hapo. Bwana asifiwe sana. Shetani hupenda hapo. Praise the Lord. Praise the Lord. Mapepo huwa anatafuta mlango inapotaka kuingia kwa mtu, kwa nyumba ya mtu, kutesa kwa familia, huwa anatafuta legal ground. Bwana asifiwe sana. Because the devil knows you belong to Jesus. Yesu ambao umempokea is so powerful than the devil. Kwa hivyo shetani hana mamlaka juu ya maisha yako mpaka atafute mlango. Can somebody say amen? Chapia Bwana makofi wapendwa. Shetani wanatafuta mlango kupigana tu kwa nyumba namna hii, amefika anasema mnafanya kazi yetu. Praise the Lord. Maandiko yanasema ni mstaki wetu. So anakuja akiambia Mungu, hawa watu wamepigana na mapigano ni yangu. So what God? Mimi niko hapa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Shetani utafuta legal ground. Kwa hivyo that's why nasema kwamba in 2021 tutafute Mungu na utakatifu wake na tutakuwa pamoja na Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Nilikuwa nasema kwamba tukisema shetani ishindwe, ondoka, mpaka unapiga miguu namna hii, sawa, atatoroka tu hapa nje. Lakini utakaporudi kwa matendo yako, kwa njia zako, kwa hasira yako, kwa uchungu yako, anarudi tena. Andika hiyo kwa kibao cha moyo. Bwana asifiwe sana. Inarudi tena, inarudi tena. Ndio Adimena alikuwa anasema ati uwe na hekima, usikubali kuacha ndoa kwa sababu sijui imekuwaje. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ukitafuta Mungu na utakatifu wake, haya mengine yenyewe itafanyika tu. Jehova ambaye anasema kwamba vita si yetu, vita ni yake, atatupigania. Bwana asifiwe sana. Tutafute Mungu na utakatifu wake. Bwana asifiwe sana, na tutashinda shetani. Amen. Amen. Hatushindi tu kusema ishindwe. Ukisoma ile maandiko inasema kwamba atipingeni shetani na shetani atakimbia. Maandiko imetangulia kusema kwamba mtiini Mungu alafu pingeni shetani. Hajaanzia tu kusema pingeni shetani. Tiini Mungu kwanza. Moyo wako ipate kutii Mungu. Maisha yako ipate kutii Mungu. Maisha yako ipate kutii neno la Mungu. Alafu tutakuwa na powers and authority na kuambia shetani kwa maisha yangu, ondoka. I don't belong to you. Devil, I don't belong to you. I belong to Jesus. Na shetani anaondoka na mali yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umetii sauti ya Mungu, umetii neno la Mungu, unatenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kuna mapepo ingine akaingi kwa Mtu. Kuna wale wanakaanga tu chini ya kitanda, haikai kwa mtu, hawa wanakaanga tu kwa nyumba, because wakikaa kwa mtu watajulikana. So what they do, wanajificha tu kwa nyumba. So unaona tu vituko tu kwa nyumba ikifanyika, kisirani kisirani tu kwa maisha yako, wanakusurprise, wanakaa tu, wanakufinyilia tu katika maisha, mipango zako zinafinyika, zinaharibika, zinakaa tu, unaona tu vituko vituko. Jua the devil is around. Praise the Lord. The devil is around. Amen. Hey, mapepo si tu yale wale ambao wanakaa kwa mtu ambao tunafukuza hapa. Kuna mapepo ambao wanakaa chini ya kitanda kwa kona fulani kwa nyumba. Kazi yao wanaishi tu. Babu na fimbo yake imekaa tu kule. Anasema hapa I'm allowed here. Bwana asifiwe sana. Mimi ninakaribishwa hapa. So utaona tu baadaye vituko vituko tu katika nyumba, kisirani kisirani, magonjwa kila wakati ukipelekwa hospitali ikipimwa hakuna magonjwa. Unaona tu mambo fulani katika nyumba yako inafanyika. No, you have to know that the devil is around. Piga alarm. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hey, piga alarm. Hey, tukuja hapo tupige makofi, tuite Yesu. Mapepo na kazi zao na hizo vitu ziondoke katika nyumba na utakuwa salama. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwanza nyumba ambayo haiombi, watu wanakupenda kukula tu na kuingia kwa blanketi. Wa! Bwana hata nawi. Bwana si anaangalia movie akikula mpaka anaangalia movie mpaka amesahau kuosha mikono, ameshakula ya samaki yote kwa blanketi. Wa! Ambia tuonane mbele. Dada, shida yako ni gani? Anasema kwamba tutaamuke saa 6. Najua saa 6 ni saa ya Bwana. Saa 6 gani utaamuka? Sasa unaamuka saa 6 unaomba Baba katika jina la Yesu. Maisha. Bwana asifiwe. Kwanza and prayerful house. Nyumba ambayo haiombi. Bwana asifiwe sana. Nyumba ambayo haiombi. Amen. Bwana asifiwe sana. Oh. Shetani anapendanga hapo sana. Ile nyumba haiombi. Baada ya kukula tu, no. Tuite jina la Bwana. Tumeshakula. Asante Bwana Mungu kwa sababu ya chakula yako. Umetujalia kukula, kuna wengine hawakujaliwa kukula. But you have given us, you have provided us. Thank you God. Hallelujah. Naambia Mungu tunapoenda kupumzika uwe pamoja nasi. Maana tutalala, tutakuwa wafu, hatujui kinalotendeka katika giza. Maana unalala hujui kile kinafanyika katika giza, lakini Mungu anajua. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mapepo yanapita angani, kuna malaika yanafanya kazi angani. Usipoomba hutakuwa salama. Bwana asifiwe sana. That's why shetani anakuletea chakula usiku. Unakula chakula kideri, kiamuka usiku asubuhi, pepo imejaza sasa magonjwa katika tumbo, baba amekupea chakula ukule. Ukikula chakula ndio ni magonjwa na kupea kwa tumbo. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hey, magonjwa yanajaa kwa tumbo. Hey, wengine unaota spiritual husband, spiritual women. Unaota na wanawake usiku. Kulala nazo. Hizo ni ndoto mbaya. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Nahitaji nguvu za Bwana. Nahitaji tuwe pamoja na Bwana. Can somebody say amen? Hallelujah. Hallelujah. Ya mwisho, ikiwa tutatafuta Mungu na utakatifu wake, tutaruhusu Roho Mtakatifu, the Holy Ghost, kukaa kwa maisha yetu. Roho Mtakatifu tutaruhusu atakaa katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Maana Yesu akasema atakuwa mwalimu wenu, atakuongoza hata kabla hujafanya jambo fulani na kuambia kitu ni mbaya. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu inaogopa dhambi. Roho Mtakatifu inaogopa maovu. Roho Mtakatifu inaogopa hasira, uchungu, kubeba watu. Roho Mtakatifu, kabla hujafanya kitu mbaya, Roho Mtakatifu anakuambia this is not right. Wacha. Hii kitu ni mbaya, wacha. Anakuambia usiende. Unajua kuna hatari kule mbele. Maana unaongozwa na Roho ya Mungu.
Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza, na unanyamaza kwa sababu mahali huko ni kubaya. Bwana asifiwe sana. Na unanyamaza. Mwanaume ametoa macho kali kama ya pilipili, anasema nitakuua, utaenda kwenu. Haleluya. Alafu wewe unasema ya kwamba wewe peke yako ndio mwanaume, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza. Lakini ukianza kumwambia mwanaume wewe peke yako ndio mwanaume, wanaume ni wengi. Hii rangi yangu ni rangi ya taa, rangi ya pesa. Wewe utaenda. Bwana asifiwe sana. Unasema mwili yangu ni rangi ya pesa na rangi ya taa. Utaenda. Tena utamani mahali ambapo ulikuwa. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza. Maana kimeharibika pale, shetani ameinua bendera yake, pembe yake. Anataka tu ujibu namna hii, asema sawa, umepata nafasi. Roho Mtakatifu anakuambia keep quiet, na utanyamaza. Alafu jamaa atakuuliza, mimi naongea unaongea? Hiyo ndio hekima umeshapata. Praise the Lord. Anakuambia mimi naongea na uongei. Kwa sababu alikuwa anataka umrudishie vibaya, nianze vita. But the Holy Spirit anakuambia kwamba nyamaza. Utakaponyamaza umeshinda ile vita. Bwana asifiwe sana. Maana ni mambo mageni unaona, lakini Roho ya Bwana inakuambia nyamaza. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hivyo tukitafuta Mungu na utakatifu wake, Roho Mtakatifu atakuwa katika maisha yetu na atatuongoza kwa kila jambo ambalo tunafanya. Bwana asifiwe sana. That's why mara mingi hatufanyi mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hatufanyi mapenzi ya Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu anakosa kutuongoza. Haleluya. Anakosa kutuongoza. Bwana asifiwe sana. Kuna ndugu mmoja Dagoretti ambaye alikuwa anaanza tu kupiga kifua, mimi nataka msichana brown. Kumbe amepata msichana ambaye hajaokoka tu huku nyuma. Nataka msichana brown, sitaki mtu msichana ambaye ako na rangi nyeusi. Rangi nyeusi kama stingi ya stima. Bwana asifiwe sana. Ndugu omba, nimeamua. Bwana asifiwe sana. Dada kufika tu kwa nyumba namna hii, anapiga chakula anajisahau, chakula na inaungua. Nyama inaungua, anajisahau tu. Anapika tu namna hii, anajisahau ameenda nje. Inaungua mpaka moshi itoke, kukimbia kila kitu imeungua. Ugali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Tukiambia watu sisi ambao tumeokoka sasa tuoe wanawake ambao wameokoka. Hapana pastor. Pastor, hii mwanaume ni mpole sana. He has a big heart. Ana roho mzuri na ni mpole. Shida yake tu hajaokoka. Lakini moyo wake ni mzuri, anatoanga pesa. Nafikiria pia ni mjinga. Bwana asifiwe sana. Mchukue tuone kama utatoanga pesa ukiingia kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Ameniambia ataokoka. Sawa. Sawa. Amen. Praise the Lord. Kwa hivyo tunakosa mapenzi ya Mungu. That's why tuna regret baadaye kwa mambo mbalimbali katika maisha yetu. I wish I knew. Mtu anaanza kusema I wish I knew. Bwana asifiwe sana. Ati amesema ataokoka nikioleka kwake. Wewe ni Yesu ya kuokoa yeye ukishaoleka. Bwana asifiwe sana. Wewe si Yesu ya kuokoa mtu kama umeoleka. Hiyo ni kazi ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Wakati unaokoka tu namna hii, anaweka pembe hapa, utanitengenezea pombe hapa ni bia. Hii mambo ya kuokoka okoka yako ienda huko. Pastor niombe, maombi gani nitaomba hapo sasa? Bwana asifiwe sana. Tutafute Mungu na yeye atatuelekeza. Simama na miguu yako miwili.